إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislamu, tunaishi katika masiku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba wake kwa kupata na kuingiliwa na msimu adhim, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam, rawa al-Imam Ahmad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea as-sahabi al-jalil Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema, pale inapoingia Ramadhan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba zake akiwaambia, qad jaakum Ramadhan shahrun mubarak iftarada Allahu alaykum siyamah. Alhadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwabashiria msimu wa khairi masahaba wake radhiyallahu anhum akiwaambia, qad jaakum Ramadhan, imewajilia Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi wenye baraka, iftarada Allahu alaykum siyamahu, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhia ndani yake mwezi wa Ramadhan ibada ya saum. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha ibada ya saum katika mwezi wa Ramadhan kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahimiza masahaba wake na kuwabashiria khairi, kwa sababu jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika kitabu chake Al-Qur'an Al-Karim aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja katika yule ambaye atasimama ama atafunga mwezi wa Ramadhan fadhila kubwa anaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ajili kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayhi. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaja ibada ya saum anasema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban, yeyote ambaye atasimama kufunga mwezi wa Ramadhan imanan wa ihtisaban, akiwa anatarajia ajili mbele Allah subhanahu wa ta'ala, maana akifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake ya saum, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mja kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yaliyotangulia. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwabashiria khairi masahaba wake kuingiliwa na msimu adhim, msimu mtukufu wa mwezi wa Ramadhan. Fi Sunan Tirmidhi, katika hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kana awwal laylatin min shahri Ramadan Suffidat ash-shayatin wa maradatul jinn wa ghullikat abwabun nar falam yuftah minha babun wa futihat abwabul jannah falam yughlaq minha babun wa yunadi munadin ya baghi al-khair aqbil wa ya baghi ash-sharr aqsir wa dhalika kulla layla. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anasimulia na kuwabashiria masahaba wake kuingiliwa na msimu wa kheri, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba wake, idha kana awwalu lailatin min shahri Ramadhan, inapokuwa usiku wa mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, suffidat ash-shayatin wa maradatul jinn, mashaitani hufungwa na magwiji katika majini hufungwa, wa ghullikat abwabun nar, na milango ya moto hufungwa, falam yuftah minha babun, haufunguliwi hata mlango mmoja katika mwezi wa Ramadhan. Milango ya Jahannam hufungwa yote na wala haufunguliwi mlango wowote katika mwezi wa Ramadhan. Wa futihat abwabul janna, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwazidisha furaha na bishara njema masahaba wake anawaambia wafutihat abwabul janna, na milango ya pepo yote hufunguliwa, falam yughlaq minha babun, wala haufungwi hata mlango mmoja. Wayunadi munadi, na ananadi mwenye kunadi kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala, ya baghi alkhair aqbil, ewe mwenye kutaka khairi kimbilia katika khairi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa na kuziweka katika sheria yake katika mwezi wa Ramadhan, fanya khairi. Wa ya baghi shar aqsir, na wewe mtu wa shari punguza, wacha shari yako, wachana na shari, wacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, elekea katika khairi. Wadhalika kulla laila, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bishara hii hutolewa kila usiku wa Ramadhan. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, fi sahihain عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwongozo aliotuachia ambao amekuwa nayo as-salafu salih, sha'nu salafu salih fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan wale wema waliotangulia walikuwa wakishikamana na ibada katika mwezi wa Ramadhan, jiddun wa jitihad, walikuwa wakijitahidi katika mwezi wa Ramadhan, siyamun wa qiyamun, wakifunga mwezi wa Ramadhan mchana wake, wa qiyamun, na usiku wakisimama visimamo usiku, qiyamul layl, ibadatun, wakijishughulia na ibada, wakijishughulisha na ibada mbalimbali, tilawatul Quran, kusoma Quran, tahlilat, tahlilun wa tasbih, wakimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala na kumwadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa atfun, na pia kuoneana huruma, wa muwasat, na kusaidiana, wa it'amu ta'am, na pia kulishana chakula. Ibadallah, zote hizi ni ibada ambazo salafu salih walikuwa wakishikamana nazo, wakifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote atakayesimama katika ibada mwezi wa Ramadhan, akafunga mwezi wa Ramadhan, akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma Qur'an na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkari mbalimbali, na pia kusaidiana katika kulisha maskini na kusaidiana katika wale wenye kuhitaji. Basi hizi ndio ilikuwa mwenendo wa salafu saleh. Kwa hiyo ibadallah, tunatakiwa tushikamane na yale aliyokuwa nayo as-salafu saleh ambao ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi katika kufunga mwezi wa Ramadhan na tujitahidi katika kusimama mwezi wa Ramadhan katika ibada khamsa salawat. Mtu akajitahidi katika kutimiza sala tano Na pia qiyamul layl, akasimama visimamo vya usiku, na pia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, bali na kusaidiana baina yetu. Ibadallah, yaqulu al-Imam az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, idha dakhala Ramadan innama huwa qira'atu al-Quran wa it'amu at-ta'am. Sadaqa rahimahullahu ta'ala. Al-Imam az-Zuhri rahimahullahu ta'ala anasema, idha dakhala Ramadan, inapoingia mwezi wa Ramadhan, innama huwa qira'atu al-Quran, hakika hakuna zaidi ya ibada ya kusoma Quran. Maana baada ya mtu kujishughulisha mchana wake na kufunga mwezi wa Ramadhan, basi na kutaja na kusoma Qur'ani kwa wingi na kusimama visimamo katika ibadat, katika sala za faradhi na qiyamul layl zote, akasoma Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kimekusanya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, risala ambayo Muislamu yatakikana ashikamane nayo kwa nguvu na kwa ijtihad, apigane nafsi yake juu ya kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Idha dakhala Ramadan innama huwa qira'atul Qur'an wa it'amu at-ta'am, na kulisha chakula, kutoa sadaka mbalimbali. Kwa hiyo salafu salih katika mwenendo wao ambao wamefuata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa mara nyingi unapoingia mwezi wa Ramadhan wakijishughulisha na ibada zaidi ya ibada ya kufunga, wanasoma Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwalisha maskini na kusaidiana kwa kila mwenye kuhitajia msaada wao. Ibadallah, tunatakiwa tujitahidi katika ibada mbalimbali katika mwezi huu wa Ramadhan kama alivyokuwa salafu salih ambao ni mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.